Halo, halo, munaniona vizuri hapo juu? Munaniona vizuri huku nyuma? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Naomba hii gari ya white ya sound iruhusiwe isonge mbele. Tafadhali naomba hii gari iruhusiwe isonge mbele, ndio tuweze kuwasiliana vizuri na wananchi wetu, si ndio? Hapa kawaida nataka niwatangazie watu wa Navakholo, hakuna mahali hatutaenda Kenya hii, na ni kwa sababu mmesimama na sisi ili tuweze kutembea kila mahali, si ndio? Mimi ni kijana yenu kutoka hapa Bungoma, na nyinyi ni jirani zetu, na nyinyi ni maanko zangu. Munajua mama yangu anatoka hapa Lugari, si ndio? Asante sana DJ, asante sana DJ. Nataka nichukue fursa hii niambie watu wa Navakholo, asanteni sana. Muda huu wote ambao nimekuwa katibu wenu katika chama cha ODM, mumeniunga mkono, mumesimama na mimi, mumesimama na baba Raila Amolo Odinga. Lakini Navakholo, kwa kawaida mnajua baba kwa boma akikufa, wakora wanaingia, wanapita na mjane, wanaingia kwa zizi la ng'ombe, wanauza ng'ombe kwa boma, wanaingia mpaka kwa siaki, wanauza mahindi ya watoto. Nataka mjue baada ya baba kufa, nzige waliingia ndani ya chama cha ODM, wakasema watatufukuza sisi wote, wakafukuza Osotsi kama naibu wa baba Raila Amolo Odinga, wakanifukuza kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini kwa sababu tunaabudu Mungu mmoja aliye juu, mimi naamini kwamba yote ambayo yameliwa na nzige chini ya miezi 12 tunarejeshewa.
Narudisha, narudisha kaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa jina la Yesu.
Sasa Navakholo oye! Navakholo oye! Sisi hatumchukii William Ruto, lakini tunasema aende kwa sababu kazi imemshinda. Kazi imemshinda, si ndio? Kwanza kabisa yeye alikuwa anacheza guesswork na masomo yetu ya university. Sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tunaenda kwa chief, tunaenda kwa kasisi, anatusainia, anasema huyu kijana ni maskini apewe help kule juu. Lakini yeye akakuja akapindua, akasema analeta university funding model mpya. Na kwa sababu ya kiburi yake, hata wakati vitu haifanyi kazi hawezi kubali. Sasa amebakisha miezi 12, amekubali university funding model yake haifanyi kazi, anasema anaenda kuleta ingine mpya. Number 2, Mheshimiwa William Ruto alituambia ati wale wadosi kama Sifuna ambaye wanapokea milioni 1 kila mwezi, tukitoa pesa zaidi, mambo ya harambee ya kuchangia watu watoke hospitali itakwisha. Nataka nisikie hapa Navakholo, harambee za kutoa watu hospitali zimeisha? Zimeisha, hazijaisha? Zimeisha ama bado? Lakini ukiuliza William Ruto anakuambia yeye kwa kipimo chake, ukitaka kujua SHA imefaulu, ati unaangalia watu ambao wamejiandikisha chini ya SHA. Tunaambia William Ruto, SHA si Huduma Center. Kazi ya SHA si kutuandikisha, kazi ya SHA ni kutulipia wakati tunakuwa wagonjwa. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, tunakuambia wewe, serikali yako imefeli, ulitutapeli, wewe si mkweli, na tunataka uende nyumbani.
Ameshindwa, ameshindwa na kazi, ameshindwa.
Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho. Sisi tulifunzwa na Raila Amolo Odinga kwamba serikali ya kidemokrasia lazima iulize Wakenya Na wananchi ni nini muhimu kushinda ingine kabla hatujaweka pesa ya umma pale. Hapa Navakholo, nikiwauliza tu mbele ya Mwenyezi Mungu, mungependa tujengewe gorofa zinafika 12 ama tujengewe madarasa na hospitali hapa Navakholo? Mutachukua hospitali ama nyumba? Hospitali ama nyumba? Madarasa ama nyumba? Madarasa ama nyumba? William Ruto kwa sababu hajali nyinyi mnasema nini, ameamua kwamba yeye bora ajenge manyumba, nyinyi mtafurahi tu. Ndio nikamwambia mimi kama mwanaume Mluya, sisi Waluya hatuwezi ishi mahali kuku yetu haiwezi ingia. Sasa Ruto anapingana na Sifuna. Nimemwambia Ruto siku ile itafika tunapingana juu ya ng'ombe na maziwa, tutamsikiliza. Lakini mambo ya kuku, mahali kuku inatega mayai, mahali kuku inalala, hiyo hatuachie sisi. Hiyo hatuachie nani? Hatuachie nani? Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, watu wa Kakamega, watu wa Navakholo wanasema uongeze madawa kwa hospitali. Tunataka tusilipe pesa tukienda hospitali, na tunataka watoto wetu wasome bure vile ulituahidi. Wacha kutuambia mambo ya kuishi 12 floor bwana. Munanielewa nyinyi? Alafu sasa ndio nikaribishe wageni wengine. Kuna rafiki yangu hapa Navakholo, ndio mbunge wenu, anaitwa Wangwe. Munamjua Wangwe? Munamjua Wangwe? Munajua Wangwe? Mheshimiwa Wangwe, nataka nikuombe nikiwa hapa Navakholo. Wewe uliniambia wewe ni Mkristo, wewe unafuata dini. Mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Wangwe, unajua ule mtu alitudanganya ati hii C41 imeisha ni William Ruto. Mheshimiwa Wangwe, unajua vizuri yule mwenye kupiga vijana risasi kwa mguu ni William Ruto. Na ndani ya roho yako kama Mkristo huwezi kubali watu wapigwe risasi. Wangwe, nataka uniunge mkono tufurushe huyu William Ruto 2027. Tunataka atuunge mkono, si ndio? Na asipotuunga mkono, tukifurusha William Ruto, hata Wangwe akanyage kubwa kubwa basi. Nimesema sijasema? Nimesema sijasema? Gavana wenu hapa ni mfuasi wangu. Wakati ambapo uchaguzi umepigwa 2022, mnakumbuka Kakamega na Mombasa kura haikupigwa ya ugavana, si ndio? Mimi nilipochaguliwa, Mheshimiwa Raila Odinga akanituma hapa na kikosi kizima cha ODM, akasema Ruto hawezi kunyakua Kakamega. Nilikuwa hapa nikiombea Mheshimiwa Baraza kura, tulikuwa na mheshimiwa yule deputy governor anaitwa Savula, tulikuwa tunaomba kura hapa. Leo hii Mheshimiwa Baraza amenigeuza mimi ni ati ni adui. Na mimi sitaki kiti ya governor ya Nairobi, ya Kakamega. Niseme nisiseme? Niseme siseme? Baraza, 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 aende asiende? Aende asiende? Mungu asipole. Wamwene wererere kitabu chino, si ndio? Na tuko na kikosi kikubwa hapa, watu ambao wako tayari kuchukua baada ya Baraza. Wa kwanza nataka niwaitie kijana mdogo sana, Mheshimiwa Cleophas Malala.